Gachagua ameendelea kukosoa serikali kwa kile anataja kama kufeli kuweka ahadi yake kwa Wakenya na kuendeleza ahadi za uongo. Akizungumza katika mkutano huko Kangema, kaunti ya Murang'a, Gachagua amesema pia ataendelea kusema ukweli dhidi ya serikali, haswa maovu ambayo yanatekelezwa kwa Wakenya, huku akisema hawana budi kuungana wote kama upinzani kutafuta suluhu ya mwaka 2027. Hapo jana Gachagua alifichua kuwa serikali ilikuwa na fedha na hawakupata maghala matupu, na serikali iliyokuwa imefilisika baada ya kuchukua mikoba ya uongozi mwaka 2022.
Iko hapa ya kufikiria unaweza danganya hii watu ya Mlima Kenya. Ulitudanganya sisi na Biblia tukaangukia. Sasa unatuma MPs na pesa ati 500 500 ati udanganye sisi. Wajinga waliisha katika sehemu hili na hakuna mtu ya kudanganywa. Ile wanaendelea nayo ni wizi ya mashamba pale Ngong Road. Wameiba eka 5 acres imekatwa leo usiku, na wale watu wamepewa kiwanja ya kujenga ile ya Talanta Hela, wanaambiwa wajengee rais hoteli hapo, ikiwa ni commission yake kwa hiyo kazi ya kujenga stadium. Wizi ya mashamba ndio imezidi, na huyu Arap Mashamba, si mnajua Arap Mashamba? Sasa amechukua 5 acres pale Ngong Road, na hiyo watu contractor ambaye anajenga hiyo stadium ya Talanta Hela ndio anamjengea hiyo hoteli kama commission yake ya kumpatia hiyo kazi.
This empowerment you are not doing it anywhere else. Unaileta huku kwetu kupatia vijana wetu 500 500, na tunajua kwamba kule kwenu vijana huko unawapatia kazi.
Sasa tunaona wakizunguka ati economic empowerment wanapeana shilingi, kwetu walipeana shilingi 500. Jana walikuwa Kigumo. Hiyo pesa iliwafikia nyinyi? Iliwafikia? Because it was conmanship. This bottom-up economic empowerment or economic model was conmanship.
Wanasiasa na siasa hao, lakini bado.